Na imani umetekeleza jukumu lako bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Unajua nini Remi? Ni kama nilivyokuambia awali. Ninachohitaji mimi ni kumfanya huyo binti asipitie changamoto ya aina yoyote ile. Hapo ndipo moyo wangu utakuwa na faraja.
Bro, kila mtu aupandaye mti utegemee matunda au kivuli. Sasa sijajua umpanda mti utegemee matunda au kivuli, kwa sababu msema mwenyewe kwamba mtu anakuchukia. Sasa sijajua kwamba utampenda mtu ambaye anakuchukia au utafanyaje, na wakati haujui kama anakupenda au la. Usije ukawa unajisumbua bro.
Final, nategemea vitu hivi viwili. Anaweza akanichukia au mbeleni akabadilisha moyo wake ukaweza kunipenda. Unajua nini mdogo wangu? Target yangu na imani yangu inaamini kwenye vitu vigumu. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo nazipitia kwangu naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata uumbaji unasema kitu chochote kile ni lazima ukifaitie au kikutoke jasho. Kwa mimi na imani huku mbele atakuja kunipenda tu. Kwa hiyo nategemea siku ambayo atakuja kufahamu ukweli ndio itakuwa mwisho wa haya yote, kama atanibwaga au atanipokea. Isije kuwa uchizi kasikia. Mimi naomba nirudi ndani.
Kweli mapenzi yana nguvu sana. Hivyo nawezaje kufanya yote haya kwa binti ambaye hana matumaini naye? Kazi ipo hapa.
Mai. Mai. Wewe. Haya, unawaza nini? Umenitoa huko mpaka hapa. Alafu tumefika hapa hata uniambie chochote. Haya, niambie shida ni nini? Au wewe sema tu matatizo yako, mimi naweza nikakutatulia, rafiki yako nipo.
Sio kama siongei chochote. Nawaza sijui nianzie wapi, maana nina furaha ambayo hata sikuitarajia itakuja siku ya leo. Unajua kwa nini? Muda mfupi uliopita kabla sijaja hapa, nilitoka zangu nje nikaenda uani, nikarudi ndani. Wakati natoka nifunge mlango niende kwenye mishemishe zangu, nikakutana na pesa pale chini. Yaani inamaanisha kwamba yule mtu ambaye alikuwa ananisaidia bado anaendelea kunisaidia. Na Mungu si asomani nifa, nilikuwa sielewi siku ya leo. Kwa bahati nzuri nimekuta kahela haka hapa, kanaonekana kapesa kadogo kabisa, kakula haka hapa.
We, nione. Ha. Pesa nyingi du. Hapo shogangu umepata. We, kama anaweza kukuhudumia hivyo, kama ni mwanaume huyo, ajitokeze tu akuoe. Maana hiyo pesa ni nyingi rafiki yangu.
Yaani mwenyewe hicho ndo nakishangaa. Yaani angekuwa mwanaume yani kwa sasa hivi tu. Na naomba Mungu awe mwanaume akijitokeza mimi akiniambia nioe, mimi nakubali tu. Unacheka nini?
Na ushaanza kupenda eh?
Toka bana. Mimi sinaongea tu uongo. Ila tu nimemaanishaje unajua? Yaani kwamba ingekuwa vizuri kama nikajuana naye kwa sababu simjui hata kwa sura. Ingekuwa vizuri tukadumisha urafiki. Lakini sio kama nampenda.
Rafiki yangu hapo moyo wako, yani hapo moyo wako hapo. Haya, tumuombe tu Mungu huyo mtu ajitokeze tumjue ni wa kiume ni wa kike. Kama wa kiume shoga yangu hapo hapo.
Mungu asaidie tu awe wa kiume kwa kweli. Unajua kwa sababu gani? Wanawake siku hizi ni wachache sana wenye moyo wa kuwasaidia wanawake wenzao. Ila Mungu amzidishie riziki huko alipo huyu kiumbe ambaye huwa ananistiri kwenye matatizo yangu, kwa sababu yani nikopo sijui nianzie wapi leo niishie wapi, lakini nimejikuta na tabasamu, sijui hata furaha imetokea wapi.
Na kweli jamani, da.
Ndio hivyo. Sasa hapa shoga yangu, mimi sina muda wa kupoteza. Malaika wa heri ndo kashatumwa na Mungu Baba. Acha niende sokoni nikatafute ndizi, nipitishe mtaani huko, nijue tutafanya nini.
Haya mwanzo, kuwa makini lakini.
Haya poa, acha mimi niwahi.
Twizy, unajua sikuelewi kabisa. Alafu naona unaivuruga sana akili yangu. Hivi ukiachana na mimi, kuna mwanamke gani ambao unamwaza kwenye akili yako? Maana huyu mwanamke hakauki sana mdomoni mwako. Kila kukicha lazima umzungumzie yeye. Nataka kujua huyo mwanamke ni nani. Niambie, huyo mwanamke wa kimaskini unayemzungumzia ni nani? Mbona hujielewi Twizy? Hivi ni kweli utakuwa mwanaume bora kwangu wewe?
Mume bora kwa nani? Yaani kwa shinikizo la wazazi wangu, yaani wewe uje kuwa mke wangu. Mimi nimelazimishwa kukuoa, ila ukweli sikupendi kabisa. Nakuwa mpole kwa sababu ya ukaribu wa baba yako na baba yangu. Ila isingekuwa hivyo, hata mimi na wewe tusingefahamiana. Kuwa na mipaka na mimi, kwa sababu utanifanya nibadilike zaidi ya hapa. Nikianza kukuonyesha hasira zangu zaidi, utaniona mbaya. Utaniona mbaya dada. Kwani mimi nikimzungumzia mwanamke mwingine inakuhusu nini? Yaani kinachokukereketa ni nini? Ingali nishakwambia mimi sikupendi, sikuhitaji. Achana na maisha yangu.
Kwa hiyo unamaanisha unifikirie kwa chochote kile, si ndio? Hebu tizama unavyonipotezea muda wangu. Kila siku mimi nakuja kwako, lakini huonyeshi matumaini yoyote. Ina maana mimi kwako ni bure, si ndio? Yaani ni bora tu niambie ukweli. Kama unipendi, kulikoni kukubali uchumba alafu ndo unakataa kweli Twizy? Kwa nini unapenda kuniumiza?
Hauna utulivu kiasi kwamba hadi unaboa. Yaani unanipigia makelele.
Kaka, hivi unafahamu kuwa Naina anakupenda sana? Na hivi unavyofanya hivi mzee akifahamu na unafikiri itakuwaje? Kwa sababu kwa jinsi ninavyofahamu mimi, mzee akija kufahamu itakuwa shida sana. Kwa sababu yeye anakoishi anategemea mtaishi maisha ya furaha sana. Lakini ndio kwanza shida zinazidi humu ndani. Unafikiri zitaisha lini hizi shida humu ndani? Kila siku migogoro tu. Ninachojaribu kukushauri bro, nahitaji nikushauri kitu bro. Jaribu kuheshimu hisia za mwenzio. Anakupenda sana Naina. Hivi utajisikiaje kuona Naina na mwanaume mwingine? Kwa sababu mimi nafahamu huyu binti ni mrembo sana. Alafu wanaume wengi sana wanamwangalia hapa mtaani. Hem, jaribu basi kuwa makini na Naina, anakupenda sana bro. Usije kuja kujilaumu baadaye.
Shemremi, hapa ni sawasawa na nampigia mbuzi gitaa au kumwimbia kiziwi nyimbo za mapambio. Mimi na imani kuna kitu ndani ya moyo wake, kwa sababu haiwezekani akubali uchumba alafu ndo akatae. Unadhihirisha dhahiri kwamba hauna umuhimu na mimi. Shem, unaweza kuniambia ni binti gani huyo wa kimaskini ambao mnamzungumzia kila wakati? Ila mimi najua tu mnanificha, lakini nitakuja kueleza ukweli wote kwa baba.
Naina, yule sio babako wewe, ni babangu mimi. Unataka kumweleza nini? Kwa lipi? Ili weje? Hivi unawezaje kumpenda mtu ambaye hana hisia na wewe? Au sikia, baba akirudi mweleze kila kitu, alafu sasa tuone kama utakuwa na hiyo furaha unayozungumzia.
Usitumie nguvu kubwa sana kupambania penzi ambalo halina manufaa kwa upande wako. Fikiria vizuri sana kabla hujatoa maamuzi ya kuoa wewe. Nisikize Naina, kipindi hicho utajuta kutumia muda mwingi sana na maamuzi yasiyo na busara. Hilo naomba uliweke kichwani, sawa?
Chakula changu kikopo kinaungua shoga yangu, ndio maana nilikuacha hapa. Vipi? Ehe. Haya, niambie, maana ukija wewe hai hai kuna kitu, sio kawaida yako.
Umeona hii? Hii ni barua yako nimepewa nikuletee. Kuna mtoto amekuja pale nyumbani akanipatia hii barua. Na ninavyoiangalia hii barua moja kwa moja inakuhusu wewe. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nikuletee. Uisome ujue kuna nini.
Ngoja kwanza. Kama sijaelewa hivi, barua inafanyaje?
Rafiki yangu acha ushamba bwana. Ah, wewe nao unaishi kwenye zama za kale tu. Sikia nikwambie. Huenda ikawa hii barua ikawa ina kazi humu, unaweza kupata kazi au wateja wako wa kule.
Barua ya kazi? Mbona masiala? Kusoma hatujasoma sawa. Barua za kazi zinakujaga hivyo?
Usijali rafiki yangu, wewe ichukue uisome. Alafu utakachokisoma humu utaniambia.
Oh, unavyosema kwamba hiyo barua ilikuwa inanihusu mimi. Yaani amna, hiyo barua sio yangu. Ingefika kwangu kwanza. Umeona wewe ndio unayo? Alafu mimi sinaga mambo hayo ya kutumiwa barua. Nahisi unanijua vizuri.
Mai, najua una mazoea ndiyo, lakini ndio kama hivyo nilivyokuambia, mtoto kaja pale nyumbani kanipatia, kaniambia hii barua inamhusu mtu fulani, ndio maana nikakuletea. Na ukiangalia kweli hii barua inakuhusu wewe. Kwa hiyo wewe kusoma tu sidhani kama kuna shida. Chukua bwana. Ah.
Hapana, mimi siwezi kuipokea hiyo barua ni. Amna. Hiyo barua wewe baki nayo tu, ni ya kwako mwenzangu. Mimi siwezi kuipokea hiyo barua. Sijui unanielewa. Sawa. Nitaiangalia baadaye. Tuachane nayo kwanza.
Ushaanza, sitaki nataka hiyo. Haya. Kaipo hicho chakula tule basi.
Samani, kuna mtu kaniagizia hapa nikuletee simu, anahitaji mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi? Wewe hiyo simu umeitolea wapi?
Simu ni ya kwangu, ila yeye anahitaji mazungumzo na wewe kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo naomba msikilize.
Hivi unajua kama watu hawaaminiki sasa hivi. Wewe unanipa niongee na mtu kwenye simu mimi hata sijui. Na simjui hata ni nani wewe?
Hapana, hapana, maana inaonyesha kabisa kwamba hii simu ni ya umuhimu sana. Yuko on, msikilize.
Halo?
Halo,
Hey.
usishtuke. Nimekuwa natamani sana muda mrefu kuongea na wewe. Tafadhali naomba usinikatie simu yangu. Halo?
Nakusikia, ni nani?
Utofauti wako ndio unasababisha na kufuatilia sana kwa muda mrefu. Mimi ni yule kijana ambaye nimeweza kulipia bili hospitali ya mama yako. Vipi, anaendeleaje?
Aha. Mama sasa hivi anaendelea vizuri. Nashukuru Mungu.
Nafurahi sana kama anaendelea vizuri. Unajua Mai, wewe ni mwanamke wa pekee sana, na kama nilivyokuambia, utofauti wako ndio unasababisha na kuwa nakufuatilia sana kwa muda mrefu, na natamani niweze kukuona ukiwa na furaha muda wote. Kiufupi ni kwamba nakupenda sana na natamani kuonana na wewe. Unaweza ukaniambia ni siku gani naweza nikakuona?
Lakini unafahamu kwamba mimi na wewe hatujuani, alafu umekuwa ukinisaidia tu bila kujitokeza. Unavyoniambia hivyo unanichanganya.
Usichanganyikiwe mrembo, nadhani tupange siku utaniona.
Basi sawa. Tuonane kwanza, alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa, nafurahi sana. Naomba pia kama utakuwa na changamoto yoyote usisite pia kunifahamisha kupitia hiyo simu alokuletea.
Sawa, hamna shida.
Sawa, baadaye.
Haya. Wewe, hii simu kakupa wapi? Yuko wapi huyo mtu?
Nimeonana naye pale nyuma ya nyumba pale, kwa hiyo unaweza kumwahi faster tu.
Nyumba hii? Subiri nakuletea simu yako.